Moja kati ya kesi ambayo imeangusha watu wengi wakuu duniani ni kukosa balance kwenye maisha. Kuna watu wengi wameharibu mahusiano yao kwa sababu ya kazi. Kuna watu wengi wamepoteza familia zao kwa sababu ya kutafuta maisha. Kuna watu wengi wamepoteza marafiki, wamepoteza ndugu, wamepoteza vitu vya msingi kwenye maisha yao kwa ajili tu ya kutafuta pesa. Kwenye hii session nataka niongelee na wewe vipaumbele vitatu vya maisha yako. Vitu vitatu vya msingi ambavyo unatakiwa kuviweka top priority kwenye maisha yako. Na ukifanikiwa kuvifanya hivi vitu vitatu ndio vipaumbele vyako, vitakupa uhuru, vitakupa uwezo wa kutawala kwenye maisha yako. Namba moja inapaswa kuwa Mungu. Mungu ndiyo top priority kwenye maisha yako. Unapomweka Mungu kipaumbele cha kwanza, yeye atakupa uwezo wa kutawala kila eneo kwenye maisha yako. Moja kati ya kosa kubwa ambalo watu wengi wanalifanya ni kwenda kutafuta utawala kabla ya kukutana na mtawala. Mungu ndiye ambaye mtawala wa kila kitu hapa duniani. Yeye ni sovereign, anatawala kila kitu. Kwa hiyo unapokubali kutengeneza mahusiano na yeye kwanza, unapokubali kujitiisha kwenye utawala wake, yeye anakufanya mtawala kwenye eneo ambalo amekuita. Kwa hiyo unapaswa kuwa na Mungu kwanza kabla ya kitu chochote duniani. Mungu namba moja. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Jambo la kwanza kutokea hapa duniani ni Mungu kufanya kila kitu ambacho kilichopo. Kwa hiyo utakuwa mtu smart sana utakapofanikiwa kumfanya Mungu ndiyo namba moja kwenye maisha yako. Atakupa uwezo wa kujua marafiki, atakupa uwezo wa kujua sehemu za kukaa, atakupa neema ya kufanikiwa kwenye kila kitu ambacho unakifanya. Kipaumbele cha kwanza kwenye maisha ni Mungu. Namba mbili ni familia yako. Lazima uiweke familia yako kitu namba mbili baada ya Mungu. Kosa kubwa ambalo wanalifanya watu wengi ni kuweka kazi sehemu ya familia. Unakuta yuko busy sana na kazi, alafu anaisacrifice familia yake, anasacrifice watoto wake, anasacrifice mume au mke for the sake of kutafuta maisha. Na mwisho wa siku unakuja kugundua kila kitu kizuri ambacho umefanikiwa ukipata, hauna watu wa kuweza kushirikiana nao, hauna watu wa kuweza kushirikiana na wewe ili kuweza kufurahi na kusherehekea kwenye haya maisha. Familia ni kitu cha msingi sana. Watu wengi ambao wamepoteza familia ndio watu ambao wanakuwa wanaelewa uchungu wa kuwa na familia ni kitu gani. Most of people ambao bado familia zao zipo lakini wanaendelea kucheza cheza bado hawajajua umuhimu wa familia, lakini familia ni kitu cha msingi sana. Watu wote wakuu nyuma yao kuna familia. Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama bila ya kuwa na familia. Achana na marafiki. Marafiki ni watu ambao unakutana nao kila siku kwenye maisha, lakini familia yako ni watu ambao wanahusiana na wewe, wanasimama na wewe, iwe mvua iwe jua. Familia ni kitu cha msingi sana. Kwa namna yoyote usifanye kosa la kuisacrifice familia yako kwa ajili ya kutafuta maisha. Kuna mtu mmoja mkuu alisema, mimi hata kama ikitokea nikapoteza kila kitu ninachopoteza kwenye maisha yangu, acha kiende, lakini nibaki na familia yangu, kwa sababu kesho nitaamka na ujasiri wa kuweza kukirudisha kila kitu ambacho kilipotea. Namba mbili ni familia, na jambo la tatu ni kazi yako. I say, usiwe kichwa boksi ukaanza kufikiri kwamba michezo, sijui mpira, filamu inaweza ikachukua nafasi ya kazi. Kazi ni kitu cha msingi sana. Baada ya Mungu, baada ya familia yako, namba tatu ni kazi ambayo Mungu amekupa, kazi ambayo unaifanya hapa duniani. Kwa hiyo kama utacheza na eneo la kazi, utakuwa unacheza na maisha yako. Mara nyingi sana tunakuwa tunawafundisha watu mambo, sijui jinsi ya kufanikiwa, jinsi ya kupata pesa, jinsi ya kuwa tajiri, lakini kama kuna siri kubwa katika hayo mambo yote ni kazi. Kazi ndiyo jibu la mafanikio, kazi ndiyo jibu la kupata pesa, kazi ndiyo jibu la kuweza kuheshimika na kuwa na jina kubwa hapa duniani. Kwa hiyo kipaumbele cha tatu kwenye maisha yako inapaswa kuwa kazi. Nikuhakikishie, kama utaenda na huo mtiririko wa vitu vitatu, namba moja Mungu, namba mbili familia yako, namba tatu kazi, utakuwa mtawala kwenye maisha yako. Vitu vya ovyo ovyo haviwezi kukatiza kwako. Mambo ya ajabu ajabu hayawezi kukusumbua. Utakuwa mtu mwenye focus, utakuwa mtu mwenye determination, utakuwa mtu ambaye unaweza kufanya mambo kwa ustadi. I hope hii session itakuwa imekusaidia. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session inayofuata.